Umekuwa mstari wa mbele sana. Lakini jana nilikuwa naongea na mtu kweli akanifungua macho kwamba ninyi hamthamanishi kazi yenu.
Mtu mzima ambaye uliongea naye, mama mtu mzima.
Mtu mzee akasema ninyi hamthamanishi kazi yenu. Hamtazami nyuma kuona kazi ambayo mmeifanya, mnatazama mbele ambako bado hamjafika. Na hiyo huwa ni tabia moja ngumu sana inayozuia mafanikio. Yaani hata kwenye dini, wakati mwingine mimi nafundisha hayo mambo. Tunaambiwa ridhika na kile ulichonacho kwanza. Hata unapomwomba Mungu, mshukuru kwa kile ambacho amekujalia kwanza, alafu tafuta cha pili tena. Usiporidhika na hiki ulichonacho, hata kama unafikiri ni kidogo, ambacho kwa upande wa upinzani kazi ambayo imefanya ni kubwa sana, ambayo hata sasa inamsaidia Magufuli kurahisisha sana kazi yake ya kupambana na rushwa na ufisadi na hivi, kwa sababu watu walishakuwa na matamanio makubwa kwamba kipindi hiki tupate mtu ambaye kweli ataweza kupambana na hivi vitu. Sasa tumempata. Tunapompata kuna kughafilika fulani kwamba wale walioanzisha hii vita wako nyuma. Nadhani kiaina nyingine ya kutazama mambo, pengine ungesema ingekuwa ni sisi ambao tulianzisha hii vita ndio tunaiendeleza, lakini sio lazima, sababu hii ni vita ya ndani, ni vita ya ndani ya nje ya nchi. Kwa mtu yeyote atakayeshika lile jukumu, ili mradi asikiuke yale masharti, ameanza na ameanza vizuri sana, kwa namna ambayo hata watu wengine wanasema pengine kiongozi mwingine yeyote katika nchi hii asingeweza kufanya kwa kiwango hiki ambacho yeye anafanya. Kwa hiyo ni hatua pia, na bado hatujakamilisha kabisa, mchakato ni mgumu sana, kwa sababu hii ni kitu cha ndani, yani ni kama vile unapambana na watoto wako na ndugu zako na mke na mume, kwa sababu ya ubadhirifu wa ndani. Sasa huu ni ubadhirifu wa ndani ya nchi, unashughulikiwa, lakini wale walioanzisha hii vita, nadhani jukumu letu kubwa lingekuwa kukazia pale ambapo tunaona kwamba kuna upungufu. Kwa mfano, watu wametajwa lakini hawajapelekwa mahakamani, watu wamekamatwa lakini hawajachukuliwa hatua za kisheria na vitu vya namna hii, ili kuimarisha nguvu ya ile vita na kuona kwamba tunafanya kazi ya thamani. Alichotaka kuniambia huyu mama ni kwamba ninyi mlipoona kwamba vita ya kifisadi imeingia na imepata msimamizi halali na wa uhakika, mkarudi nyuma mkaona kwamba kazi yote mliyofanya ninyi ni bure. Kwa sasa mnatafuta njia nyingine ya kuonekana na wananchi na kusikika. Kwanza mambo ni mengi sana ya kufanya, lakini pia swala la kuheshimiana kisiasa ni swala la msingi sana. Yaani vyama vya siasa ni lazima viwe na makubaliano. Hatujakutana tangu tutoke kwenye uchaguzi, karibu tunafika mwaka sasa. Kwa nadhani hapo pia huo ni upungufu mkubwa sana. Ninaamini sehemu kubwa ya mambo yaliyopo ambayo yanalalamikiwa sasa hivi na hata yamezaa hii ukuta ni kutokusikilizana. Na msiposikilizana, hata hakuna ili neno la ukuta, lakini msiposikilizana tayari mmejenga ukuta. Sasa acha huu ukuta mwingine wenye maudhui yake yanayolengwa. Kwa hiyo kuna tatizo hapo, na mimi siku zote nimesema, japo nilikuwa sijajua hasa kama kutakuja kutokea mazingira magumu kiasi hiki, kwamba kuna haja, ilikuwepo haja tangu mapema kabisa kwenye January, February, vyama viwe vimekutana na chama tawala. Lakini pia kuchelewa sio kubaya sana, kwa maana kwamba Magufuli ndio juzi tu amepewa uwenyekiti wa chama chake. Kwa kama tungekutana February ingekuwa labda ni kumaliza mambo ya uchaguzi. Sasa kwa sababu hatukukutana, tukutane sasa kwa sababu tumeshapata na mwenyekiti.
Bado muda upo.
Bado muda upo, lakini unakwenda haraka. Ikifika mwaka muda utakuwa umekwenda haraka sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo swala la kutokuridhishwa na mambo kwa kawaida huwa linamalizwa na mawasiliano. Na ndio maana unaona viongozi wa dini wanapiga kelele, wanasema jamani zungumzeni. Wanaharakati wanasema jamani zungumzeni. Na sisi wengine hata kama tuko kwenye siasa lakini tuko kwenye jamii, tunasema jamani tuzungumze.
Zungumzeni. Sawa sawa.
Tuzungumze yaishe, tuendelee.
Tutarudi kwako tena. Tutarudi tena kwako Mama Anna MNGWILLA kwa machache kuhitimisha.
Ndio.
Flora, karibu kwa dondoo za magazeti.